Kwenye makala ya Sauti ya Mwananchi tunakuuliza maoni yako ni yapi kuhusu hatua ya Rais William Ruto kupendekeza kutolewa kwa Wakenya walio kwenye orodha ya CRB. Wakenya walikuwa na haya ya kusema.
Hiyo mambo ya CRB wakitoa itasaidia sana, sababu vijana wengi tunashindwa kuapply kazi. Ukienda pale unaambiwa uko CRB, unashindwa venye utaapply kazi. Wanataka hiyo clearance ya CRB certificate ndio ukuwe nayo, labda hauna pesa ya kwenda kufanya clearance. Pia ile pesa tuna apply kwa CRB, tuna apply kwa loan, tuna apply labda ngiri 8, lakini ikikuja unaletewa shilingi 6,000. Sasa 6,000 umeomba 8,000, wanakuletea 6,000, wanataka kuongeza ndani profit yao kama shilingi 2,000 hivi. Inapatikana unalipa shilingi 10,000 ambapo inakuwa ngumu kwetu kulipa.
Hiyo kitu ya kutolewa CRB nimeona inaweza saidia Wakenya kwa sababu sasa uchumi iko juu. Uchumi iko juu na maybe ulikuwa umekopa huko kama thao 5 na zote ziondolewe na ulikuwa umeshindwa kulipa. Kuna pahali utabustiwa, kuna pahali mwananchi atasaidika. Hata kama ulikuwa umechukua hiyo thao na imekushinda kulipa, uchumi iko juu kabisa kabisa, na watu sasa wana struggle.
Mambo hiyo ya CRB taona bado itasaidia kidogo, lakini bado pange ingine haitakuwa imetusaidia kiuchumi, kieconomy, cause tunaona hata ukitolewa CRB na vitu zimepanda, mafuta imepanda, inatudhuru sisi makastoma wetu. Hata kama mi ni mwana bodaboda bado inani affect side moja na ina affect side mwingine customer. So kuna makastoma waelewi kama vitu zimepanda, bado wanataka ile bei yenye tulikuwa anapanda bado tumlipishe hivyo.
Vile serikali ilisema hao watu wenye wako CRB watolewe huko, mi naomba CRB waelewane na serikali because personally nimewahi wekwa CRB alafu nikakiria pesa yenye nilikuwa nadaiwa 680 shillings. After long nikapata tena nimerudishwa CRB. When I tried to follow up nikaambiwa lazima nilipe 2200 clearance alafu nipewe certificate which will prove nimetoka CRB. Of course serikali inaweza sema ndio watu watolewe CRB, lakini kama CRB yenyewe iko na challenge, lazima wakae chini waelewane, ndio inaweza saidia sisi watu hapa chini.
Ni jambo la muhimu sana kwa president kufanya hivyo, lakini challenge imekuwa licha ya kuwa president ameondoa watu wa CRB, wahitaji wale mtu ambaye alikuwa amekopa pale aingie katika ofisi ya CRB alipe 2,200 ndio aondolewe. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo tungetaka waangazie sana, hata kama umeondolewa kwa CRB, hiyo 2,200 ingari iko juu, kama inaweza ondolewa tungekuwa tumefurahia, na tunampa kongole president yale ambayo amefanya, na tunajua atasaidia wananchi.